Msiba huu kwa namna fulani umegusa watu wengi mno kuliko huenda nilivyofahamu au tulivyofahamu. Na hata kama tuwe na fikra tofauti, ukweli ni kwamba ni msiba ambao umegusa. Na nakumbuka sana ya kwamba imepita miaka kama miwili sasa tangu kijana Ruge Mutahaba atutoke. Mimi sikumfahamu, lakini msiba wake ulitikisa wengi kwa majonzi. Ndipo nikagundua ya kwamba I'm not up to date. Ila nikajiuliza hivi ni kwa nini? Na ndipo nilipotafuta na nikamfahamu japokuwa amekwenda. Katika mambo kadhaa niliyojifunza kutoka kwake na kuyashuhudia kwenye maongezi yangu na wengine na hata katika mafundisho yangu ya uongozi, moja wapo lilikuwa hili: si lazima uwe na cheo ili kufanya impact ya kudumu katika maisha ya mwanadamu. Ikiwa utaacha alama za kudumu katika maisha, hasa katika mioyo ya watu, kuna mambo fulani ambayo ni ya kuzingatia. Leo hii tunaomboleza kifo cha rais wetu mpendwa hayati John Pombe Magufuli. Na kama wengi waliopita, msiba huu ndio umegusa wengi, na kwa mara nyingine tena nimejiuliza tena, kwa nini? Nina mengi ya kushuhudia kutokana na observations zangu. Muda tulio nao hautaniruhusu. Niruhusuni nitaje machache kwa nia hii. Japokuwa tunaomboleza, lakini tuna kila sababu ya kuinua macho yetu juu. Na asante the Jisabas, samahani, kwa wimbo wenu wenye tumaini ambao umetupatia, na juma lote hili pamoja na wengine mmetutia moyo sana, na Mungu aendelee kuwabariki. Unapoyaangalia maisha ya mheshimiwa, wengi wanataja mabarabara, wengi wanataja ndege, wengi wanataja meli, wengi wanataja train, wengi wanataja mahospitali, wengi wanataja tembo, wanyamapori wameongezeka, na orodha inaendelea, ni ndefu kidogo na ni halisi. Ila moja ya jambo ambalo nimeliona ni hili: vyote hivi ni vizuri, ila nimegundua sivyo vitu vinavyotupa tumaini. Kwa sababu ingekuwa ndivyo vitu vinatupa tumaini, hivi vitu tusingeomboleza kama tunavyoomboleza, kwa sababu ameviacha. Tunavyo, viko katikati yetu na tutaendelea kuvitumia tukimkumbuka. Yeye ndiye aliyetupa tumaini. Kumbe katika maisha, kuishi kuwapa wengine tumaini kuna thamani kubwa kuliko mabarabara yote, magari yote, ndege hata ziwe mpya na treni zote, hospitali hata zifanane namna gani. Maisha ya mtu anapoishi kutia wengine tumaini, wapendwa, linaacha alama kubwa sana. Kinyume chake, kuishi kuwakatisha wengine tamaa, kuishi kuwadharau wengine, kuishi kuwapuuza wengine, hufanya ndio huenda uharaka wa kusahauliwa ninapoondoka. Kifo cha mpendwa rais wetu kimenigusa katika mengi, ikiwa ni pamoja na ujasiri aliokuwa nao wa kubadilisha fikra zetu na mtazamo wetu kama Watanzania. Tulizoea kunyong'onyea, Tanzania ni maskini, third world country, hatuwezi.
Sisi ni mpaka tuwezeshwe. Tunafaa kuombaomba, tuna haki ya kuomba. Alibadilisha fikra hizi kwa muda mfupi kwa kusema ya kwamba Tanzania si maskini. Umaskini wetu utakuwa kwenye kukosa uongozi bora. Amethibitisha. Ametuwekea dhana ya kwamba tukitaka tunaweza kuibadilisha nchi na kuyabadilisha maisha ya kila Mtanzania. Tumaini la namna gani? Akatuwekea fikra za kujitegemea badala ya fikra tegemezi zilizokuwa zimetutawala. Ameinua heshima ya Mtanzania na kutufanya tuone lugha yetu ina thamani vile vile, japokuwa tulihusudu lugha za wengine kwa gharama ya lugha yetu wenyewe. Akahimiza sana kuchapa kazi. Hili kwangu ni kubwa kuliko vitu vyote alivyojenga na alivyotuachia kwa maana ya vitu. Pia alituachia faida ya ujasiri katika maisha, ujasiri katika kutenda yaliyo mema. Wapendwa, hugusa mioyo ya watu na hutia watu tumaini tena jingi. Yeye alionyesha ujasiri katika kupambana na ufisadi na uovu aliofahamu. Alipambana na uzembe na uvivu, alipambana na ule uongozi wa lordship, akataka servanthood leadership ndiyo itawale, na akahitaja kwamba kila Mtanzania awe na ujasiri wa namna hiyo wa kupambana katika maisha. Namkumbuka sana akitaka ya kwamba hadhi ya utu, self respect ya kila Mtanzania irejeshwe. Usikubali kuuzwa kama kitu rahisi, cheap. La hasha, alikataa kata kata, na mimi nakubaliana naye. Mungu naye anakataa ya kwamba mtu asikudharau, hata kama ukiwa kijana una thamani. Thamani yako ni damu ya Yesu Kristo, na hata wewe mwenyewe usijidharau. You got to have self respect. Akanyanyua pia na hadhi ya taifa. Tukijithamini tutathaminiwa, tukijidharau tutakuwa wa kukanyagwa kanyagwa. Lingine aliloniachia ni hili, total commitment. Biblia inasema chochote kile mkono wako utakachopata kukifanya, kifanye kwa moyo wako wote. Niliona mtu aliyejizamisha mwili wake mzima wote kumtumikia Mtanzania. Unajua, Yakobo anaandika katika sura ya 4 mstari wa 17 akisema, yeye ajuae kutenda mema wala hayatendi, kwake huyo ni dhambi. Mema ni mengi yanayofaa na mazuri, ikiwa ni pamoja na kutenda haki. Anayejua hayo lakini asiyatende, iwe ni kwa sababu yeyote, pamoja na woga wao, hiyo ni dhambi. Ameniachia alama kubwa sana, na kama ningekuwa ninaanza uongozi tena, huenda ningefanya tofauti. Lakini Petro naye anasema katika waraka wa kwanza wa Petro sura ya 2 mstari wa 15 kwamba kwa kutenda mema mzibe vinywa vya ujinga vya watu wapumbavu. Kwa kutenda mema utaondoa ujinga na kuondoa upumbavu, na hata kufanya wanaofanya hayo ya shamiri wafifie. Katika waraka hiyo hiyo ya kwanza wa Petro sura ya 3 mstari wa 7 anasema, maana ni afadhali kuteswa na kwa kutenda mema kuliko kuteswa kwa kutendwa mabaya. Hilo nalo nimejifunza. Total commitment. Chochote kile mkono wako utakachopata kukifanya, wapendwa, kifanye kwa moyo wako wote. Ndivyo mafanikio yanavyokuja kwa mmoja mmoja, lakini na kwa taifa zima. Lingine nililojifunza kwake ni hili: ukuu hauko kwenye mali, ukuu uko kwenye utumishi. Utumishi uliotukuka huacha alama za kudumu katika maisha ya watu. Jingine, na nakwenda kwa haraka, ningeweza kusema mengi katika kila moja hapo. Tough love, upendo sijui niite nini, mgumu. Tough love ni concept ambayo mimi nampenda mtoto wangu, lakini naweza kuchukua kiboko nikamchapa mtoto kwa upendo huo huo. We call that tough love. Kumbe tough love inaweza kuwa appreciated. Aliposema sitasaidia wazembe wala uzembe, niliona tough love ambayo ilitakia watu mabadiliko katika maisha. Huo ulikuwa ni upendo ambao si rahisi kuonekana. Lingine nililoliona kwake ni authentic life. Yaani usiwe fake. Don't fake it out. Be your real self. Stand up for what you know to be right. Na achana na siasa, japokuwa ni mwanasiasa, ninachosema usiendekeze political correctness katika maisha. Fanya haki, fanya kweli, be authentic. Niliona alama hizo. Ninaweza kuendelea na mengine mengi, lakini wengine huenda mnajiuliza, mchungaji, sio hayo tunayotegemea utuambie. Ngoja niwaambie huenda ambayo mnanitegemea, na haya niliyoweka mwisho kwa makusudi, kwa sababu hata hivyo ndio makubwa kuliko haya niliyoyatanguliza. La kwanza, alimtanguliza Mungu katika kila jambo. Yeye si mchungaji, na hata kwa yote aliyoyafanya usimpandishe kwenye level ya mchungaji. Haikuwa taaluma yake, lakini alichojua, he did it. Alimtanguliza Mungu na akaomba taifa limtangulize Mungu. Linagusa moyo wangu ninapofahamu kwa habari zake za mwisho tunazozipokea, inatamkwa ya kwamba ametuombea. Wonderful leadership. La pili, akamelialika kanisa, taifa kuomba. What a leadership, revolutionary leadership katika generation yetu ya leo. Wapo wanaombeza kwa sababu hiyo ya kutanguliza Mungu na kumtaja Mungu. Wanaomcha Mungu hawambezi. Wanajua ya kwamba Mungu ndiye mwanzo na mwisho wa kila jambo. Anayemtanguliza Mungu ana hekima. Halafu ametuacha mikononi mwa Mungu. Haleluya. Ametuweka mikononi mwa Mungu. What love, what leadership, what more utahitaji kutoka kwa kiongozi wako. Ninamshukuru Mungu kwa zawadi hiyo. La pili ambalo ameniachia kama kiongozi wa kiroho, haitoshi kuwa mchungaji, haitoshi kuwa Mkristo, inatosha kuwapenda watu kwa moyo wako wote na kuwatumikia unconditionally, kuwatumikia bila conditions. Upendo usio wa masharti huwa unaonekana. Wapende watu kwa moyo wako wote.
Ukisoma historia ya watu wakuu katika historia, utagundua ambao mioyo yao iliguswa sana na watu, na watu waliwashabikia na kuwaombolezea kama tunavyomwombolezea rais wetu, ni wale ambao walipenda watu sana na wakawatumikia kwa moyo wao wote. Ninashukuru ya kwamba ametuachia baraka kwa kutuacha mikononi mwa Mungu. Na ninaposoma tena aya ile ambayo mnenaji wetu Dr. jana alipoisoma, napenda niirudie tena. Mfalme Daudi ambaye Waisraeli mpaka leo utakuta kaburi lake wanaliinamia, wamelitunza, wakimuombolezea. Yeye alipokuwa anakaribia kufa, noti yake aliyomwachia mwanawe Solomon, mnakumbuka maneno haya jana, alisema, mimi naenda njia ya ulimwengu wote, basi uwe hodari, ujionyeshe kuwa mwanamume au mwanamke, uyashike mausia ya Bwana Mungu wako, uende katika njia zake, uzishike sheria zake na amri zake na hukumu zake na shuhuda zake, sawasawa na ilivyoandikwa katika Torati ya Musa, ili upate kufanikiwa katika kila ufanyalo na kila utazamako. Je, unasikia mwangwi wa maneno ya Mheshimiwa hayati John Pombe Magufuli yanayofanana fanana na kubeba pia busara hizi kama kiongozi aliyetuachia naye ya namna hii? Fungu la 4 anasema hivi: ili Bwana afanye imara neno lake alilonena kwa habari yangu akisema, ikiwa watoto wako wataiangalia njia yao, wakienda mbele zangu kwa kweli, kwa moyo wao wote na kwa roho yao yote. Akasema, hutakosa mtu katika kiti cha enzi cha Israeli. Ninaamini ahadi hii ni kweli kwa Tanzania vile vile. Ikiwa kama taifa tutaenenda kwa kicho na kumtafuta Mungu, Mungu atatupatia walio kama Magufuli na hata zaidi kuliko Magufuli. Hiyo ni ahadi ya Mungu kwetu. Wapendwa, nimalizie kwa kusema hivi na ninakatisha. Wewe utakapolala utakuwa umeacha alama ya namna gani? Kuna watu katika maisha ni baridi kuliko barafu. Makubwa ya kila namna yanakuja na kupita yakitingisha, lakini wao hawabadiliki. Lakini kuna wengine yanapotokea mazito namna hii hutafakari na kufikiria na kisha hurekebisha maisha. Nakumbuka dondoo hii katika kitabu Gospel Workers ukurasa wa 291 ninapomalizia. Many who are qualified to do excellent work accomplish little because they attempt little. Thousands pass through life as if they had no great object for which to live, no high standard to reach. One reason for this is the low estimate which they place upon themselves. Christ paid an infinite price for us, and according to the price paid, he desires us to value ourselves. Ndio, tumepigwa tena sana. But you know what? Rise up. Rise up again. Mungu yukingali hai kama tulivyokumbushwa na mchungaji Wankyo. Rise up again. Na katika msiba huu, Kama taifa na mmoja mmoja, na tuseme hivi: nayaweza yote katika Kristo anitiaye nguvu. Bwana na tufariji kwa maneno haya.